Ninapenda mwenzako, klipu za Ibrah Thedon zinanikosha mwenzio.
Minapenda mwenzako, klipu za Ibrah Thedon zinanikosha mwenzio.
For strength.
Nothing wrong with the connection either.
It was a good season, 14-15 for Manchester United. They did the league double over Liverpool. Although the game at Old Trafford, I mean, Liverpool actually played really well, but they were beaten 3-0.
Oe. Tangia asubuhi mpaka sasa bado mnacheza game. Wewe umeingia Insta. Na wewe Doni? Ni jamaa mnafeli wapi? Tangia asubuhi mmeng'ang'ana na game. Sasa sikiliza nikwambie. Jamaa jana nenda Insta live. Boss Rich yule. Akasema kwamba leo yuko Temeke. Anatoa misaada. Wiki iliyopita alikuwa Majoe. Najua wote mnajua hilo niliwaambia. Katoka Majoe kaenda mwisho wa lami, katoa misaada. Katoka hapo kaenda Tandale. Kule bodaboda wote walijazia mafuta bure. Umeona? Leo sasa nimepigiwa simu na mwanangu. Ananiambia mwanangu jamaa yuko Temeke. Na mimi niliona Insta jana itangaza kwamba leo atakuwa Temeke, nikajua masiala. Sasa mimi simu yangu mwanangu imezima chaji. Nimeenda banda la video watu wamejaa wako hivi wanamwangalia jamaa anavyotoa misaada kule. Nikaona nije kwako hapo Doni. Nije niangalie TV wewe naye umeng'ang'ana na game. Achana na game bwana Doni, weka TV basi. Weka tuangalie watu wenye hela zao. Mwanangu mimi niko tayari kuwa chawa wake jamaa, niko tayari kuwa chawa. Bora niwe chawa. Bora nijiunge na timu ya chawa wake ile. Weka basi.
Unamjua ng'ombe? Ng'ombe akishatoa maziwa yatoshayo kulisha familia nzima hurejea katika malisho yake taratibu. Unamjua kuku? Kuku akishataga yai moja hupiga kelele ili kila mtu ajue. Je, yai hilo alilotaga laweza kutosha hata kwa mlo wa mtu mmoja? Jibu ni hapana, halitoshi. Nini maana yake? Katika maisha kuna watu wa aina mbili. Kuna wale wanaofanana na ng'ombe na wale wanaofanana na kuku. Mtu anayefanana na kuku akikusaidia akifanya jambo hata kama ni dogo sana, atasema kila mahali ili watu wote wajue jambo hilo, kama ni kazini, msikitini, kanisani. Atahakikisha anajisifu sana na kuisambaza habari ile kwa watu wengine ili kila mtu ajue. Kuna watu walisaidiwa na hawa watu wenye tabia ya kuku, baadaye wakaishia kuumizwa mioyo yao baada ya kusambaza kwa habari yao. Yaani mtu anakusaidia baadaye anaenda kukutangaza, oh, yule alikuwa na shida, nimemsaidia mimi. Yule asingepata kazi kwa ajili yangu. Yule mke wake walitaka kumgongea, anishukuru mimi hapa nimemsaidia. Yule alikopa mkopo akashindwa kurudisha, anishukuru mimi tu hapa nimemlipia zile milioni 2, la sivyo angechukuliwa nyumba yake na gari yake. Da. Mtu mwenye tabia ya kuku akitoa msaada hata kwenye kituo cha watoto yatima au akisaidia maskini, anatamani aje na waandishi wa habari. Yote ni kutaka makuu, na hii ipo sana kwa wasanii wetu hapa Bongo. Fuatilia utaona. Kuna watu wenye tabia ya ng'ombe, akikusaidia hata kama ni jambo kubwa sana kiasi cha kushindwa kumlipa fadhila, hawezi kukusema na hataki watu wajue. Furaha yake ni kukuona unavuka salama na unafanikiwa. Watu wa namna hii hupata thawabu kubwa sana, maana wanatumia misaada yao sio kujinadi. Tamani kuwa na tabia kama hii ya kusaidia watu bila kujitafutia utukufu. Nimekwambia wewe kuku, kawaambia kina fulani wajifunze kwa ng'ombe. Jiwe gizani. Samahani sana kama nimekukwaza.
Mohamed Salah has a go here. Gone for goal here.
Well, it's been tight before that goal, but now the manager is so pleased because I reckon he feels his team can go on and win this.
Liverpool are leading now.